Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni chungu cha 13, lakini ni chungu cha 12 kwa wale ambao walichelewa kufunga. Ndugu zangu, haramu ni ile iliyoharamishwa na Allah na halali ni ile iliyohalalishwa na Allah. Bali wanawazuoni wanatuambia ni kubaya zaidi kuhalamisha jambo. Yaani usio mwepesi kusema haram, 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 haram kupita kuhalalisha. Yaani kuwaharamishia watu mambo ni kubaya sana kupita kuwaharamishia. Bali na kariri pale pale, halali aliyoihalalisha Mungu na haramu ni ile aliyoiharamisha Mungu. Ndugu zanguni, dini si ngumu. Yawezekana mimi na wewe ndio tunaifanya dini kuwa ngumu. Allah ametuambia kwenye Qur'ani, yuridullahu bikum liyusra, Mwenyezi Mungu akutakieni isipokuwa yaliyokuwa mepesi. Wala yuridullahu bikumul usra, wala Mwenyezi Mungu akutakieni nyinyi yaliyokuwa mazito. Manake Mungu anakutakieni yaliyokuwa mepesi, wala hakutakieni yaliyokuwa mazito. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii lengo lake kushuka ni kuonesha kwamba kwanza kila jambo ambalo tumeamrishwa, si kufunga, si kuswali, si kutoa zaka, kuna bado faida zinarudi kwetu. Faida kubwa inarudi kwetu sisi wenyewe. Ukimtoa kwa mtu sadaka ukampa, utatengeneza mapenzi, utatengeneza mahaba, utatengeneza jina lako, utatengeneza kuamiliana, utatajwa kwa uzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kila ibada ambayo imeshushwa faida zake tunazipata sisi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi kutabiriana mazuri aliposema, yasiru, fanyeni mambo kuwa mepesi. Dini ni nyepesi, dini ni sahali, dini si ngumu, dini si kutishana. Pana kauli za kusema Uislamu mgumu kama mfupa, mfupa ulimshinda fisi. Hakuna. Yasiru, fanyeni mambo kuwa mepesi, wala tuasiru, wala msifanye mambo kuwa mazito. Waalimu, nafundisheni watu. Si kila mtu ukaona anajua, si kila mtu ukaona kwa sababu anaitwa Abdur, kwa sababu anaitwa Muhammad basi anajua, kwa sababu anaitwa Yasin basi anafahamu. Si kila mtu anajua. Au kwa sababu ni mtoto wa shekhe basi ukajua anajua. Alimu, wafundisheni watu. Wabashiru, na muwabashirie mazuri, watabirieni mazuri. Mwambie hujui lakini Allah akakusamehe. Umekosea, Allah atakusamehe, utajua siku moja. Wala tunafiru, wala msikimbize watu kwenye dini ya Mungu. Mtu akaja kusilimu leo tu na leo hii ukasema uhifadhi juzuu 30, utawakimbiza watu. Uislamu mwepesi, Uislamu dini sahali. Wanaoharibu Uislamu ni watu ambao wameuelewa vibaya Uislamu. Uislamu si dini ya kukaripiana, si dini ya kupigana. Uislamu si dini ya kigaidi. Uislamu si dini ya majini, bali Uislamu ni dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote ambaye atakuwa na dini kinyume na hivyo basi hatakubaliwa, na katika akhira atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Ndugu zangu, tumakinike na haya. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin. Ahsanteni sana.
Iwapo watumaini ni wema walo wazuri, nami niende kwa nani atakaye kunikiri?